Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizungumza kwa nyakati tofauti na wanachama wa wilaya ya Ruangwa katika mikutano iliyofanyika kwenye vijiji vya Nanjaru, Nachiimba, Nambiranje, Mkarange na Nandeje. Amesema wakulima wa ufuta wanatakiwa kuendelea kutumia mashamba yao ya zamani na kuacha tabia ya kufyeka misitu kila mwaka na badala yake waanzishe mpango wa upandaji miti ili kuepusha taifa kugeuka kuwa jangwa.
Ni kweli tuna shida ya maji, lakini shida ya maji hii tunapata shida kweli hata sisi kupata maji, kwa sababu sasa vyanzo vyote vinakauka, na nyie wote ni mashahidi, na vinakauka kwa sababu ile aliyosema mkuu wa mkoa, tumekata miti mingi, mito yote haikimbizi maji tena, na nyie ni mashahidi.
Waziri Mkuu amesema kwa sasa serikali inatumia gharama kubwa kuchimba visima virefu kutafuta maji.
Kama tutaendelea kukata miti, eneo hili hatuzalishi mazao na wala tutapata maji. Leo tunapata shida kupata maji kwa sababu lazima utafute mashine za kuchimba urefu wa mita zaidi ya 200.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.